Nifungulia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Tumekuwa tuna mfumo wa maisha ya kimazoea ambayo tumezaliwa tumeyakuta kutoka kwa wazee wetu waliotutangulia, na wingi katika sisi tukaathirika kutokana na yale mazingira tuliyoyakuta katika jamii zetu. Lakini wallahi billahi tallahi, mafanikio ya mwanadamu yapo katika kuangalia namna gani wale waliotangulia katika karne tatu bora waliishi vipi. As-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema karne bora ni hii karne ambayo ninaishi mimi na masahaba wangu, kisha ile karne ambayo itafuatia baada ya hapo, kisha karne ambayo itafuatia baada ya hapo. Namna walivyoishi hawa ndiyo mfumo mzima wa mafanikio yangu mimi na wewe. Haijalishi ikiwa watu wataona ni mfumo uliopitwa na maendeleo, lakini kiuhakika ndiyo mfumo ambao umejaa maendeleo kuanzia duniani na huko akhera tunakokwenda ndiko kwenye mafanikio zaidi, kwenye mifumo ambayo wameishi nayo waliotutangulia. Sasa tukitizama ile dira ya mifumo ya maisha yao ilikuwaje, tutakuta kuwa laqad daraba salafuna salihu almathala al'azama fi al-isti'dadi lil-akhirati bil-amali salih, kwa hakika wametupigia mfano wema waliotutangulia, mfano mkubwa sana, lau kama tutauzingatia, na kuzingatia maana yake ni kusikiliza kwa umakini, kisha kuweka maazimio ya kufanyia kazi kile ambacho umekisikia. Na hata Mwenyezi Mungu alipokuwa akizungumza masala haya kwenye Qur'ani, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid, hakika katika mazungumzo haya kutakuwa kuna ukumbusho wenye manufaa liman, kwa yule ambaye atakuwa na sifa maalum, kana lahu qalbun, atakuwa na moyo wa kuzingatia. Wakati panasemwa akaukunjua moyo wake, akawa ana shabaha na hicho kinachozungumzwa, kwamba insha Allah kinibadilishie maisha yangu. Liman kana lahu qalbun, kwa yule atakayekuwa na moyo. Mimi na wewe tuna mioyo, lakini sio moyo unaokusudiwa. Moyo unaokusudiwa ni ule moyo wa mazingatio, na mtu anapokuwa hana moyo wa mazingatio, daiman kwenye Qur'ani utamkuta analaumiwa. Mwenyezi Mungu utamkuta anasema lahum qulubun la yafqahuna biha, hawa watu wana mioyo lakini hawafahamu kupitia mioyo yao hiyo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawaoni kupitia macho hayo. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wanayo masikio lakini hawasikii kupitia masikio hayo. Kiumbe anapokuwa kama hivyo, ulaika kal an'ami, hao ni sawa sawa na wanyama. Na Mwenyezi Mungu akapituka mpaka zaidi akasema bal hum adhall, bali wao wamepotea zaidi, kwa sababu wao wameteremshiwa mitume na wamepewa na vitabu vile vile. Bora ng'ombe, mbuzi, punda, mbwa hana mtume anayemuongoza, hilo ni halali na hilo ni haramu. Basi bora mnyama inafikia wakati kwa baadhi ya watu kuliko baadhi ya viumbe waliopo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo moyo unatakiwa uwe ni wenye kuzingatia. Sasa laqad daraba salafuna salih almathala al'azam, wema waliotutangulia wametupigia mfano mmoja mkubwa sana, fil istidadi lilakhirati, katika kujiandaa, kujiweka sawa kwa ajili ya siku ya akhira, bil amali salih, Kwa namna ambavyo walikuwa wakitenda matendo mema, bikulli anwa'ihi, kwa kila aina zake zote, katika nyanja zote za matendo ambayo mja anatakiwa ayatende. Tukiwatizama wema waliotutangulia, tunawakuta wamefaulu katika kila sekta. Sawaan, ni sawasawa tu, kana min a'mali alqulubi, ikiwa ni katika matendo yanayotendwa na moyo. Mfano kama tunavyozungumza ile khushu'i katika swala, khushu'i inatendwa na moyo. Moyo kwanza unaanza kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Na katika matendo yanayotendwa na moyo ni subra, pale ambapo mja amefikwa na misiba. Na katika matendo yanayotendwa na moyo ni iman, namna ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika matendo yanayotendwa na moyo ni atawakkulu ala Allah, ni kumtegemea Allah katika kila nyanja ya mtu katika mfumo wa maisha yake. Mategemezi yake yapo kwa Allah tu, si katika kupata riziki wala kupata elimu wala kupata mtoto wala kupata kadhaa kadhaa, chochote kile, mategemezi yake makubwa yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yumo katika kufanya sababu mbili tatu ili afanikiwe katika maisha yake. Kwa hivyo ukiwatizama wema waliotangulia ni sawa tu katika nyanja ya matendo yanayotendwa na moyo, unawakuta wako makini, wamefaulu, wamepasi. Awil alsina, au matendo yanayotendwa na ulimi, mtu kukaa kitako kufanya dhikri, kusoma Qur'ani, ukihadithiwa, ukielezewa mfumo wa maisha yao, vipi wakitenga muda wao katika kutumia ndimi zao, unaweza ukashangaa ukaona ni mambo ya ajabu, bali ukaona ni mambo ya kutungwa, lakini uhalisia wa mambo ulikuwa uko hivyo. Watu walivyofahamu tuko wapi hapa na tunakwenda wapi, tunatakiwa tujiandae kwa namna gani. Awil jawarih, au matendo yanayotendwa na viungo vya mwanadamu, ni sawa tu, unawakuta wapo katika level ya hali ya juu. Falam yatruku baban, wao hawakuacha mlango wowote, min abwabi lkhairi, katika milango ya kheri, illa, isipokuwa, wakanu yatasabaquna ila dukhuli minhu, walikuwa wakishindana katika kuingia kwenye mlango ule. Ukigeuza kinyume katika mifumo ya maisha yetu, unapogundulikana ule ni mlango wa kheri, tunashindana kukwepa kile, tunategeana nani atafanya lile, mimi na wewe tukimbie tukwepe, fulani ashafanya, imetosha. Katika mifumo ya maisha yetu sisi ilivyo, kwenye milango ya kheri, si fulani na fulani yupo, imetosha, yeye anajiweka nyuma. Wenzetu katika mlango wa kheri walikuwa wanashindana na wanaumia. Jaa alfuqara ila nabi sallallahu alayhi wasallam mathalan, walikuja mafakiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqalu, wakasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, tunawaona watu wenye pesa, watu wenye mali wanatupita kwa ujira. Yusalluna kama nusalli, wanaswali wao kama tunavyoswali sisi, hapo ngoma draw. Wayasumuna kama nasumu, na wanafunga wao kama tunavyofunga sisi, hapo ngoma draw. Lakini wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, wao wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Mungu kawapa kipato, wanakitoa, inatuuma. Wala natasaddaqu, sisi hatutoi sadaka, wanatupita kwenye hili ya Rasulullah. Watu vichwa vinawauma. Qala, Mtume akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu, nisikujulisheni juu ya jambo ambalo kama mtalifanya hatokupateni mtu katika ujira ila na yeye alifanye kama hilo mnalolifanya nyie. Qalu bala ya Rasulullah, wakamwambia ndiyo ya Rasulullah, tujulishe hilo jambo. Akawaambia, mtakapomaliza kuswali kuweni na tabia ya kusema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Hizo biljumla itakuwa ni 99. Kisha unakamilisha kwa ya 100, idadi ya 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hivyo naam, hivyo wale mafakiri wakenda wakafanya hilo, nafsi zao zikawa zimetulizana, wanajijua tuko sambamba na matajiri sasa. Naam, matajiri walipoligundua lile, nao wakawa wanafanya vile vile.
Maskini walipoona matajiri wanafanya, watu wakimaliza kuswali katika msikiti wa Mtume hakukuwa na shengesha zogo tafrani, hapana. Pakimalizwa kuswaliwa kuna kuwa kimya, kila mmoja anafanya adhkari zake kimya kimya. Kwa hivyo maskini wale wakajiona wao tu ndio wanalo lile jambo, kimya, wameubana vidole tu vinacheza naam, subhanallah, kadha kadha kadha. Ah, siri ni ya mmoja bwana, ikishakuwa ya wawili basi si siri tena hiyo. Lile jambo bwana likavuja. Lilivyovuja wale matajiri nao wakalipata, na kwa vile wanataka kheri hawakutosheka kwamba sisi tunatoa basi angalau wao watupite kwenye hili hawa maskini. Hapana, ndiyo tutapambana katika hilo vile vile. Hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, humpa mtakaye. Twendeni tukasuguane kwenye hilo, hamna kuzembea katika mambo ya kheri. Naam, matajiri wakawa wanafanya na maskini wakaligundua hilo, wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kulalamika na kumwambia, ya Rasulullah, wanafanya kama tunavyofanya sisi, imekuwaje tena? Rasulullah akawaambia, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Mwenyezi Mungu ametaka wao wakupiteni nyinyi kwenye jambo la sadaka hii, Mwenyezi Mungu kashaamua wakupiteni kwenye hilo, na nyie jitahidini katika mengine, insha Allah mtafikia katika daraja za juu. Huu ni mfano mmoja tu katika mifano tutakayoitaja namna watu walivyokuwa makini, tofauti na sisi kabisa. Tuko nyuma vibaya vibaya katika mambo ya kheri, na sio lengo kabisa. Kwa hivyo wao lam yatruku baban, hawakuacha mlango wowote min abwabi lkhairi, katika milango ya kheri, illa isipokuwa wakanu yatasabaquna ila dukhuli minhu, walikuwa wanashindana sana katika kuingia katika mlango huo. Walam yatruku baban, wala vile vile hawakuacha mlango wowote min abwabi shari, katika milango ya shari, wakijua hapa ni pahala pa kumkera Mwenyezi Mungu, mambo haya hayakufundishwa katika dini, mambo haya ni haramu katika dini, wakiyajua hayo, mlango huu ni mlango wa shari. Illa wakanu, isipokuwa walikuwa wao yahdharuna minhu, wakitahadhari sana, wako makini sana kutokana na mlango huo, wa minaddukhuli fihi, lakini pia kuingia katika mlango huo wa shari ambao umewabainikia wao. Wa kullu dhalika, na yote haya ukitizama kwa ujumla kabisa, liannahum imtathalu qawla alhaqi jalla wa ala, utagundua ni kwa sababu wao walikuwa wanatekeleza kauli ya Allah tabaraka wa taala, dira ya maisha yao, mfumo wa uhai wao, mpaka wakafanikiwa waliotutangulia walikuwa na dira. Maneno ya Mwenyezi Mungu yako mbele yao yakiwaongoza, yanasema hivi: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni. Mwenyezi Mungu anatoa amri, sari'u, harakieni, kimbilieni, ila maghfiratin min rabbikum, kuelekea kupata msamaha wa Mola wenu. Kila dakika usiseme nitatubia kesho kwa dhambi yangu kadhaa au nitatubia baadaye. Hapana, uhai haupo katika mikono yako wewe. Haraka sana. Mtume anasema wa atbi'i as-sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatilizia kwa baya lako ulilolitenda kutenda jema haraka sana. Lile jema utakalolitenda litafuta pahala pale ule uovu ulioutenda. Ukigundua tu umetizama kisichomridhisha Mwenyezi Mungu, harakisha sana kutenda jema, angalau basi useme astaghfirullah, huo ni wema vile vile. Ukijigundua umesema kisichofaa, umesikiliza kisichofaa, bali umefanya kisichofaa, harakisha haraka haraka kutenda jambo jema likafute pale. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika yale matendo mema mazuri mazuri huwa yanaondosha na kufuta matendo mabaya. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni haraka sana kuupata msamaha kutoka kwa Mola wenu, wa jannatin, na shindaneni, harakieni kukimbilia pepo. Ardhuha as-samawati wal ardu, upana wake hiyo pepo moja tu ya Mwenyezi Mungu ni sawa na upana wa mbingu na ardhi. Hakuna mtu anayeweza kutasawari ukubwa wa hili nyangarika la ulimwengu lilivyo. Unaweza ukaingia wazimu ukitembea katika ardhi Ukaona namna gani ardhi Mwenyezi Mungu kaiumba na ukubwa wake kubwa sana. Unaweza ukapiga kelele ukaingia kichaa mara moja ukianza kufikiria ikiwa kiumbe tu ndo ukubwa wake hali hii, vipi muumba Allah tabaraka wa taala. Na hiyo ndo unaambiwa hiyo dunia si chochote si lolote kulinganisha na huko juu tunakokwenda kwenye wingu wa kwanza, na huo wingu wa kwanza ukilinganisha na wingu wa pili si chochote si lolote, ni sawa na kuchukua pete kuirembea katika jangwa au katika ufuko wa bahari mchangani kule, kipete kile. Na ya pili nayo kwa ya tatu ndo hivyo hivyo, na ya tatu kwa ya nne, na mbingu saba zote ukilinganisha na arshi ambayo ndio iko juu. Subhanallah, unaweza ukapiga kelele ukapasukilia mbali kichwa chako ukiafikiria mambo hayo. Hivyo vyote hivyo ni viumbe, yuko muumba aliyeumba. Pepo moja upana wake atakayopewa mtu ni upana wa mbingu na ardhi. Leo mtu unaishi katika kijumba tu kina vyumba sita, vyumba vitano, unajiona ushayaweza maisha kabisa, katia na taizi mwenyewe na kazungusha na fensi, anajiona kashayaweza maisha bwana. Maskini wa mwisho katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na mtu atakayemiliki dunia na vilivyomo vyote, hata iwe mara 10 yake. Huyo ndo fukara wa mwisho katika pepo, ndo kakosa, ndo wa mwisho. Basi hafanani na mtu atakayemiliki dunia mara 10 yake. Hivi unavyoona ulimwengu ulivyo, hamna maana nafsi mbili. Hiyo ndio pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hatujafika kuizungumza bado, tutaizungumza baadaye insha Allah katika darasa za mbele. Kwa hivyo Allah anasema watu waikimbilie pepo hiyo, na pepo hiyo haikimbiliwi kwa mabio, inakimbiliwa kwa amal. Ndio maana watu wakawa wanashindana sana. Uiddat lilmuttaqin, pepo hii imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu sasa, alladhina, wale ambao yunfiquna, wanatoa mali zao, fi sarai wadharai, katika wakati wa furaha na katika wakati wa huzuni vile vile. Kabisa kinyume nyume katika maisha yetu tulionayo sisi, hamna mtu kwake wakati wa furaha wala wakati wa huzuni. Kila siku wimbo wetu sisi maisha magumu. Toa basi kheri hiyo hapo imekuja, watu wanataka kujenga msikiti, wanataka kufanya kitu kadha kadha, wimbo wake da, hali ngumu. Muongo, umepokea mshahara leo wewe, hali ngumu vipi? Hujaanza kutumia bado, si utoe? Hali ngumu, haiwezi kuwa rahisi kwa mtindo kama huu. Kila siku itabakia kuwa ngumu. Dunia iko hapa, watu wana plan za mbali, wana matumaini ya kufika mbali, lakini akhera hawaifikiri. Sasa miongoni mwa sifa za waumini alladhina, wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarra, ni wale ambao wanatoa mali zao katika wakati wa furaha, wanatoa alhamdulillah, wanacho. Wadharra, na katika wakati wa madhara, mambo yamebana, anatoa akiwa anataraji kwa kukitoa hichi huenda Mwenyezi Mungu akanifungulia dunia, na anayakini kwa kukitoa hichi akhera yangu itakuwa kubwa. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa mkulima aliyechukua punje moja ya mtama akaifukia kwenye ardhi. Punje moja ile ikaotesha mti. Mti ule ulipoota yakatoka mashuke ya mtama, mashuke ya mitama saba. Mti mmoja ukatoa mashuke saba, na katika kila shuke kukawa kuna punje 100. Yeye katoa punje moja, yeye katoa punje moja, lakini Allah kampa 700. Hivi ndivyo mambo yalivyo hakika. Na Allah anasema wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu humuongeza amtakaye. Kwa hivyo miongoni mwa sifa za waumini wenzetu walifanikiwa ndio walikuwa na tabia ya kutoa katika wakati wa furaha na katika wakati wa madhara. Lakini pia katika sifa zao, walkadhimina alghaidha, walikuwa wanaficha hasira zao. Anapokuwa mtu na hasira si mwepesi wa kudhihirisha. Alkadhimina alghaidh ni wenye kuficha hasira zao. Na katika mambo yatakayokufanya uishi kwa amani, uishi kwa raha na watu, ni tabia ya kuficha hasira zako. Ikiwa wewe ni mwepesi wa kudhihirisha hasira zako, utakuwa ni mwepesi wa kureact ima kwa maneno au kwa vitendo.
Hushindwa kujizuia. Tahamaki mke utamtolea maneno mabaya, mama au baba utamtolea neno baya. Kwa nini? Eti umekasirika. Kuwa na tabia ya kuficha hasira zako ndani kwa ndani, na utekeleze wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taghdab, usikasirike. Hakuna binadamu ambaye hana nyongo. Unakerwa, unakereka, lakini usidhihirishe kwa maana ya kudhihirisha kwamba huyu kanuna. Itafikia wakati utafanya kiburi mpaka ifikie kusema mimi na huyu kupatana mpaka tutakufa, hiyo kuzikana, hakuna tena maelewano mimi na huyu. Nini tatizo? Ibilisi anakuchezea. Alkadhimin alghaidh ni wetu ambao wenye kuficha hasira zao. Anasema walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu pale wanapowakosea. Kama hufichi hasira, unadhihirisha hasira, vipi utakuwa mwepesi wa kusamehe? Ukiwa ni mtu ambaye umekerwa, unaficha hasira, unaminya ndani kwa ndani, unameza mate kiume kabisa, kiimani kabisa, alhamdulillah, hiyo itakupelekea uwe ni mwepesi wa kusamehe. Lakini ukiwa unadhihirisha tu, unatoa maneno tu, hata kusamehe pia kwako itakuwa ni ngumu. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kutenda mema, mfano wa haya ambayo yametajwa katika aya hii. Anasema walladhina idha fa'alu fahishatan, na waumini wa kweli ni wale ambao pindi wakifanya uchafu wowote, au dhalamu anfusahum, au wakidhulumu nafsi zao kwa makosa yoyote. Fahisha ima ni uchafu wa zinaa au uchafu wa liwat, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao. Kudhulumu nafsi ipo katika hali ngapi? Mbili. Kudhulumu nafsi ipo katika hali mbili. Hali ya kwanza ni mtu kuyatenda aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, anaambia unaidhulumu nafsi yako, unaiingiza pahala pabaya. Hali ya pili ni mtu kujiweka nyuma katika matendo ya kheri, unaidhulumu nafsi yako, watu wanakupita. Lazima hivi vitu watu wavipime katika vipimo ambavyo vinatakiwa. Usije kasema kudhulumu nafsi labda mtu kujiua, watu wakafahamu katika upeo mdogo kabisa. La, kudhulumu nafsi inawezekana ikawa kule kuwa wewe umemaliza kuswali swala ya fardhi, muda unao wa kuswali swala ya sunna, ukienda ukakaa barazani, wallahi umeidhulumu nafsi yako. Kule kuwa inapita kwako Jumatatu Alhamisi, huna dharura usifunge kabisa kabisa, uko katika hali ya safari, uko katika hali ya maradhi, hufungi, unaidhulumu nafsi yako. Umejiandaa vipi wewe? Mbona uko hivyo unaishi kikawaida kikawaida, kimazoea mazoea? Unajua tunakwenda wapi? Tunakwenda mbali. Kwa hiyo ukijiweka nyuma katika kheri, unaidhulumu nafsi yako. Lakini pia katika kudhulumu nafsi ni kule kutenda madhambi, leo hili kesho lile, unaidhulumu, unaiteketeza nafsi yako. Kwa hivyo waumini wa kweli wanapotenda machafu au wakizidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, haraka haraka humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ile hofu ya Allah inakuja katika kifua chake mtu, hili nililolifanya silo kabisa, hili nililolifanya silo. Fastaghfaru lidhunubihim, haraka haraka huomba msamaha kwa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na Allah anatupa matumaini wala hatukatishi moyo. Kama watu watamuomba kweli msamaha Allah, anauliza Allah, man yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani ambaye ni mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Allah? Naam, ni haki yako kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba msamaha kwa madhambi yako. Kisha Allah akasema, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wala hawaendelei. Angalia sifa ya waumini, wala hawaendelei ala ma fa'alu, juu ya yale walioyafanya. Akisha mtu kufanya dhambi, Allah akamwafikisha kuleta toba, asiendelee tena. Tabia hii ya kuwa mtu anadumu na jambo hata kama ni dhambi ndogo kiasi gani. Hakuna dhambi ndogo, hicho hicho kidogo kinaweza mtu kikiwekwa katika mizani yake, mizani ikaja chini akaenda motoni, hicho hicho kidogo. Hakuna dogo. Lakini yapo madhambi yanayoitwa makubwa na yapo madhambi yanayoitwa madogo. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam, yapo madhambi makubwa na yapo allamam, madhambi madogo madogo. Kwa hivyo walam yusirru, wala hawaendelei.
Jambo linalomkasirisha Allah ni mtu kuwa na tabia mbaya, dhambi mbaya, hata kama ni ndogo kiasi gani, lakini akawa ni mudminun alayhi, ni mwenye kudumu juu ya hiyo dhambi. Wallahi inamkasirisha sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku Allah anamuona anaifanya dhambi hiyo. Na katika mambo yanayomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu hata kama atakuwa na amali ndogo kiasi gani, lakini kama anadumu nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua daraja za hali ya juu, na watu wakaja kushangaa, maskini, kumbe alikuwa na amali ambayo watu wakiona ni ndogo tu. Pengine yeye desturi yake kila muda huenda kutafuta mche mdogo, akatafuta pahala akaupanda kwa nia kwamba ili baadaye watu waje wapate kivuli. Amali watu wanaiona ni amali ya kawaida, anapanda mti aushughulikia, umwagilia maji, baadaye ushakuwa mkubwa, umeanza kutanda majani, mara unakuja unamkuta paka kakaa chini ya mti ule maskini, paka. Wakati mwingine unamkuta mtu kakaa chini ya mti ule maskini. Wallahi, ikiwa ni amal hata kama ni ndogo kiasi gani, hizi si amal ndogo, lakini tujalia kwamba viamal ambavyo watu wanavidharau, amal ndogo ndogo, kama itakuwa mtu anadumu nayo, ana tabia kila anapopita mbele za watu huwa anatoa salamu, na kadhalika vile vile ana tabia za kutembelea majirani, kuishi na ujirani, anadumu na hilo, kuunganisha udugu. Wallahi, kama ni jambo ambalo la kudumu nalo, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamfurahisha sana. Kwa hivyo katika maovu Allah anasema walam yusirru ala ma fa'alu, wala hawaendelei katika yale wanayoyafanya katika madhambi, wahum ya'lamun, na hali ya kuwa wanajua kwamba haya yanamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wenye tabia hiyo Allah anamaliza kwa kusema ulaika, watu hao, jazauhum, malipo yao, maghfiratun min rabbihim, ni kupata msamaha kutoka kwa Mola wao. Kama wataomba kweli, Allah atawapa msamaha. Sio hapo tu, wa jannatun, na watapata pepo, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambazo sifa yake katika mapambo makubwa yaliyopambwa katika pepo huwa inapita chini yake mito mizuri mizuri iliyopangwa na Allah katika muundo mzuri, hujapata kuona, kuwa na yakini. Peponi huko kuna mambo Mtume anasema ma la ainun ra'at, mambo ambayo jicho la mtu halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halikupata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita na kufikiriwa na moyo wa mwanadamu. Hivyo wanavyofikiria pepo ilivyo sivyo kabisa. Hata kama utaelezewa vipi, tutazisoma hadithi, tutajaribu tukufafanuliana kama ambavyo imeelezwa, lakini uhakika hasa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndo anajua. Wewe kuona wapi mto wa asali wewe? Asali kichupa cha lita 5 tu shilingi ngapi? Sasa hivi hakinunuliki. Haya, mto wa asali, mto wa asali, mto wa maziwa. Allah anasema fiha anharun min ma'in ghairi asin, kuna mto wa maji ambayo hayachafuki abadan maji yake. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na kuna mto wa maziwa yasiyokatika. Wa anharun min khamrin ladhatun lisharibin, na kuna mto wa mvinyo, mvinyo ambao ni mtamu kwa wale watakaokuwa wanakunywa, hawajapata kunywa kinywaji kama hicho. Sio mvinyo huu ambao mtu atakunywa halafu umleweshe umtoe akili, mara mtu mzima mheshimiwa aanze kuranda shati kaeka begani, watoto wadogo wamkimbiza mitaani. Sio bwana, hili nyangarika. Ni mvinyo alioandaa Allah subhanahu wa ta'ala, kiburudisho kwetu sisi tutakaoingia peponi insha Allah. Allahumma ja'alna minhum. Sasa wa anharun min asalin musaffa, na kuna mito ya asali iliyopangwa kwa safu. Macho tu akikaa mtu kutizama hivi anapigwa na bumbuazi hivi, angalia, hujapata kuona mambo hayo. Kwa hivyo huko kuna jannat tajri min tahtiha al-anhar, kuna pepo za Allah hupitiwa chini yake na mito, khalidina fiha, watadumu wacha Mungu ndani ya pepo hizo. Wa ni'ma ajrul amilin, na Allah anasema hiyo ni ujira bora watakaopewa wale watendaji mema. Ni'ma ajru, huo ni ujira uliokuwa bora, alamilin, kwa wale watakaokuwa ni watendaji wa kweli kweli. Si kukaa tu kitako halafu tukatarajia mema. Wallahi panahitajika maandalizi ya hali juu. Na tukiwaangalia wema waliotutangulia tutaona mifano ya wazi, mifano ambayo katika macho ya kawaida Mtu anaweza kaona hii imetungwa hii, hakuna mtu anaweza kufanya hivi, lakini kwa sababu watu walikuwa wanaona na watu walikuwa na yaqeen juu ya yale wanayohadithiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wakayafanya mambo ambayo katika zama zetu yaweza kuonekana makarama au uchawi kabisa. Nasalullah alafiyata wassalam.